Ebana, tarehe kama ya leo tarehe 14 mwezi wa 9 ilikuwa ni mwaka 2019, ni kumbukizi ya mwanzo wa beef la Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale pamoja na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali all the way from Mtwara, Tanzania. Tunafahamu the way ambavyo walikuwa ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni bosi wa Harmonize, lakini tarehe kama ya leo mtu mzima Harmonize aliamua kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kufuta neno ambalo lilikuwa limeandikwa signed under WCB Wasafi, kwa maana alikuwa anaeleza watu kwamba yuko signed chini ya WCB Wasafi, lakini mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali akalibadilisha tarehe kama leo, ilikuwa siku ya tarehe 14 Septemba ilikuwa ni mwaka 2019, akalibadilisha na neno hilo alivyolibadilisha signed under WCB akawa ameliandika WCB for life. Na siku nne baadaye meneja wake ambaye pia alikuwa pikiki chungu kimoja na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali, meneja ambaye anafahamika kama Sallam SK, wengi wakimfahamu kama Mendez, alifanya interview na kituo cha Wasafi TV akiwa anahojiwa na mtangazaji Jonijoo, na akaweza kuongelea issue hiyo, ambapo aliweza kuclassify kwamba Harmonize ameamua kufuta neno signed under WCB na kuandika WCB for life, kwa maana this time around WCB haipo kwenye moyo wake, lakini kile ambacho kimebaki ni kwamba aweze kuitaja historia yake ya maisha yake au maisha yake ya kimuziki bila kumention jina WCB. Ndio maana ameandika WCB for life, ndo the way ambavyo aliweza kulitafsiri aliyekuwa manager kati ya mameneja wake wa kipindi kile chini ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi pale ambapo alizaliwa mwaka 1989, lakini yeye alivyokuwa alianza kujiita Diamond Platnumz na mpaka this time around anajiita Diamond Nyange. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba baada ya hapo Harmonize pia kitu ambacho kilikuja kuonesha kwamba anaondoka WCB baada ya yeye kuwa amefuta neno signed under WCB na akaweka WCB for life. Baadaye aliona aende na gari lake, yani gari la Konde Gang, akaenda nalo kwenye Wasafi Festival ambayo ilifanyika Mwanza. Ilikuwa ni mwaka 2019. Wasafi Festival inaendelea Mwanza na Harmonize akatia yeye pamoja na timu yake ya Konde Gang na hakwenda na magari ya WCB. Ni moja kati ya ishara ambazo zilionyesha kabisa hii ni wazi Harmonize anaondoka rasmi kutoka katika record label ya WCB, na baadaye tulimuona Harmonize akianzisha record label yake ya Konde Music Worldwide, na mpaka this time round ndio record label ambayo anafanya nayo kazi, huku ikiwa inasimamia wasanii wengi wa kimuziki. Namzungumzia Ibra, namzungumzia Angela, namzungumzia mtu mzima Kill pamoja na Chidi. Sasa ukiwazungumzia Diamond Platnumz ukamzungumzia Harmonize, ni mtu na baba yake kimuziki, lakini this time around pia wana ushindani mkubwa. In case you don't know, ngoma zao za mwisho kuzitoa ni kwamba ziliweza kufanya poa, ngoma zote ziliweza kufanya poa. Nazungumzia kwa upande wa YouTube, lakini si tu kwa upande wa YouTube, nazungumzia mpaka kwenye digital platform kwa maana ya Deezer, kwa maana ya Spotify, kwa maana ya Boomplay, kwa maana ya zile zote Audiomack na nyinginezo, ngoma zote ziliweza kufanya poa. Tukianza na ngoma ya Diamond Platnumz ambao mpaka this time around imeshika namba 1 on trending for music hapa nchini Tanzania, ngoma ambayo inafahamika kama Naanzaje. Ni ngoma ambayo imepata viewers zaidi ya milioni 4,800,000 katika mtandao wa YouTube, huku imemaliza wiki moja katika mtandao huo, lakini imepata likes 126,000, huku imepata dislike 5,200, na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 5,600,000, huku ikiwa imedropshiwa zaidi ya comments 16,000. Na ngoma hii ni moja kati ya ngoma ambazo ni ngoma bora kutoka kwa Diamond Platnumz, kutokana kwamba watu wengi walikuwa wamemisi ile miondoko fulani ya Diamond Platnumz, ile miondoko fulani kama ya Kamwambie, miondoko fulani kama ni mpende nani nikimuona. Watu walimuona Diamond kwenye Matetema, Makamata, I don't know, bado sana. Kwa hiyo watu walikuwa wamemiss kwenye hii miondoko ya Naanzaje, na akaamua warudishe kule ambako alikuwa hajawapeleka muda mrefu. Kwa hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo zilienda poa, japo baada ya ngoma kutoka ilipata impact tofauti tofauti, ambapo na mapokezi ya watu yalikuwa ni makubwa, lakini wengi walidai kwamba beat ameweza kulitoa kwenye ngoma ya msanii Otile Brown pamoja na mwenzake ambaye anaitwa Jovial all the way from Kenya, ngoma ambayo inafahamika kama Such Kind of Love. Ni kwamba Diamond Platnumz alijaribu kusample beat ya Such Kind of Love. Ukisikiliza ngoma ya Naanzaje na Such Kind of Love utaona kwamba kuna vitu fulani hivi vinashabiliana kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kwenye video Diamond Platnumz alionekana kukopi kipande ambacho kipo kwenye video pia ya Harmonize ye pamoja na Anjella ambayo inafahamika kama All Night, ambapo watu wengi waliweza kuichukulia kama ni kwamba amemuinspire msanii, amemtoa, lakini baada ana copy ideas zake, watu waliweza kuichukulia tofauti. Lakini pia ifahamike mtu mzima Harmonize na ngoma yake ya Teacher ni moja kati ya ngoma ambazo mapokezi yake yalikuwa ni makubwa mtaani, ndio ngoma yake ya mwisho hiyo Teacher kuweza kuiachia na mpaka imempa nickname ya Teacher this time around. Mpaka nazama mitamboni watu zaidi ya milioni 2, milioni 3 na laki 9 walikuwa wameitazama, huku ikiwa imemaliza wiki mbili katika mtandao wa YouTube, lakini imekaa namba 4 on trending for music, imepata likes zaidi ya 60,000, dislike zaidi ya 3,900, lakini ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, huku ikiwa imedropshiwa zaidi ya comment 9,300, kitu ambacho si kidogo pia. In case you don't know, ngoma hii ni moja kati ya ngoma ambazo ziko kwenye mahadhi ya Amapiano, na Amapiano ni moja kati ya muziki ambao this time around umeshamiri sana hapa kibongo bongo. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba wataalamu wa muziki hapa katikati walianza kudoubt kwamba kuna kuharibika kwa Bongo Flava kwa sababu Amapiano ni moja kati ya ngoma ambazo zimeoriginate South Africa, lakini bado zimekuja kutake over kibongo bongo. Lakini kikubwa wakaja na common say kwamba inabidi wasanii wafanye tu kwa sababu wanachukua hizo biti za South Africa wanaingiza Kiswahili, itakuwa ni njia mojawapo ya kuweza kutangaza Kiswahili, lakini pia ni njia mojawapo ya kuweza kuitangaza Africa, yani Africa as one, kwa sababu beat ya South alafu lugha ya kwetu. Kwa hiyo kuna mchanganyiko mzuri ambao tunaweza tukazipeleka sound za Kiafrika mbele, ndio kitu ambacho kimekubaliwa this time around. Kwa hiyo kama kuna msanii wa mapiano ambaye alikuwa anahofia kwamba atapata critics nyingi kutoka kwa mashabiki kwamba anachukua mziki wa South, sasa imefika time yeye afanye tu, aweze kutengeneza mpunga, aweze kutengeneza brand, aweze kuuza mziki wake kwenye digital platform tofauti tofauti na kuweza kujipatia kipato, kwa sababu mwisho wa siku lazima tuje tufeed familia zetu, yani ni community to impress, lakini family to feed. Kwa hiyo usije ukafanya kitu kwa kuiangalia jamii wakati familia yako haingizi mkono kinywani. Kwa ndio kitu ambacho kimekubaliwa hivi karibuni. Kwa hiyo wasanii ndio maana wanafanya tu mapiano na Harmonize pamoja na mtu mzima Ibra wameshaahidi kuachia mapiano nyingine ambayo inafahamika kama Pombe, huenda ikaachiwa muda wowote kuanzia sasa. Wako UK kwa ajili ya tour yao ya Harmonize World Tour ambayo tayari wameshafanikiwa kufanya show mbili. Show ya kwanza ilifanyika Ohio, ilikuwa ni tarehe 4 Septemba 2021 na ilienda poa. Nyingine ilifanyika Houston na Houston Texas, ilifanyika tarehe 5 Septemba 2021 na ni moja kati ya show ambazo zilienda poa kabisa. Kwa hiyo this time around inasubiriwa ile tour ya mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, lakini mtu mzima Harmonize anasubiria kufanya show yake ambayo ataifanya Phoenix, Arizona, USA, na itakuwa ni tarehe 18 Septemba 2021. Mimi nategemea na maoni yako, utandropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Bana, mimi na sign out. Boom shakalaka.